B Level Baba Levo, tuko na Coy Mzungu hapa. Nadhani mazungumzo yetu unayafuatilia.
Yeah, ni kweli kabisa, nafuatilia vizuri na I'm so happy kuona mmenipa nafasi na mimi niweze kuongea, kwa sababu mngeongea upande mmoja nayo ingekuwa kama vile mmenishikilia, mmenikandamiza.
Which yeye ameshaongea upande mmoja mara nyingi tu
Okay.
Kwa ufupi sana, unanipata vizuri?
Ndio.
Kwa ufupi sana, hakuna mtu yoyote anayeweza kuua kitu ambacho kinamuingizia pesa. Nataka nikupe tu siri nyepesi.
Mhm.
Kwa hesabu ndogo nikinayoipiga mimi, inawezekana mimi nimeingiza hela nyingi zaidi ya Cheka Tu kwa muda mchache ambao nimefanya kazi ya jukwaa la comedy, kwa sababu naijua hesabu ya Cheka Tu, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa ni owner wa Cheka Tu, na mpaka sasa hivi ukiangalia pale ameandika kama ni owner wa Cheka Tu, lakini nyuma wameshamuondoa Diamond, hayupo kwenye Cheka Tu.
kwa sababu ya wizi.
That is not big deal, ni wao na Diamond, mimi hiyo hainihusu.
Sasa kwa nini anaileta hapa?
Turudi sasa kwenye uhalisia.
Ni kwa sababu anatafuta backup point.
Mhm.
Haya, Koi na kaka yake na ndugu yake anaitwa Clay hawataki kushauriwa.
Mhm.
Mimi ninachokifanya, ndio maana utamsikia hapa anasema Baba Levo anataka kuua industry ya comedy, lakini hasemi nimefanya nini ambacho kinataka kuua industry ya comedy.
Nitaongea vitu vya Baba Levo jamani, mtakuja kuniona mbaya.
Ehe.
Si kama unanielewa.
Mhm.
Moja, mimi nimeshauri, kwa mfano kuhusu ile anasema anazungumzia comedy club.
Mhm.
Mimi nimezungumza kwamba I know about comedy club. Najua kwamba majukwaa huwa yanatengenezwa, sio baya. Sisi wenyewe tunafanyaga ile fresh weekend, mlikuwa mnafanyaga Liloni ile. Watu mnawaleta, mnawatengeneza, wanakuwa wako pale, wanakuja kusikiliza, mna test, mna control, hawarekodi, hawafanyi chochote, lakini baa watu wanarekodi. Ninazo mimi video namna ambavyo Leonardo alichekesha baa, si kama unanielewa.
Mhm.
Zile video nikiziposti, kesho yake akirudia ile material Mlimani City, anaonekana kama anarudia material. Kwa hiyo wao kufanya comedy club sio kitu kibaya, lakini walipaswa watengeneze mazingira ambayo yatawalinda hao comedian material yao ya kabla hawajaenda kuperform kwenye jukwaa kubwa.
Atuoneshe material ya Comedy Club yoyote aliyoyaona.
Lakini small planet alafu anasema kwamba hawatangazi
Atuoneshe material yoyote ambayo ameyaona.
Kwa hiyo isifanyikie baa yani, ifanyikie labda sehemu nyingine kabisa ambayo watu hawezi kuona.
Ah ah.
Balevo, unamsikiliza Koi lakini?
ambao wameitengeneza wao wenyewe, ambao ni kama ni ukumbi ambao wanaweza kaamua hata watu wakawanyang'anya simu zikabakia mlangoni, and then watu wakaenda kule wakicheka wakifanyaje, and then baada ya hapo wale wakawa wameshafanya trial.
Mbona mna
Lakini kwa pale ba kuna namna ambavyo wao wanaua comedy bila kujua, hata wachekeshaji wapya wanawasema
Asa Koi anasema unaweza ukaposti hayo material ukatuonesha.
ya ambayo yamefanyika kwenye Comedy Club.
Na sasa unajua nikiposti material kumuonyesha yeye ndio kumuoa sasa wewe Leonardo mwenyewe.